Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo tunaendelea na mada yetu namna ya kuanza dua na kumaliza dua insha Allah. Leo tutaingia katika Suratul Fathi. Suratul Fathi leo tutaingia hiyo kwa sababu ya kutoa faida. Suratul Fathi ina faida gani na mwenye kuitumia anapata mambo gani? Insha Allah usiache kufuatilia video yetu. Insha Allah tutatoa faida kwa pale Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atakapotuongoza kuitoa faida hiyo. Suratul Fathi ni sura ambayo kwamba ni kubwa na inasoma hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Hii inaitwa Suratul Fathi, ni sura ambayo kwamba ni sura kubwa kabisa. Faida ya kuisoma sura hii, mwenye kuisoma sura hii Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atamfungulia mambo yake, riziki, maradhi atamuondolea, kwa sababu kuna vipengele ambavyo kwamba hata kama una kesi mahakamani, unashindana na mtu labda, alafu yeye anakwenda sana kwa waganga, anatumia sana hela kukuangamiza wewe, wewe usikimbilie kwa waganga kushindana naye. Cha kufanya, kimbilia katika Suratul Fathi. Ni sura kubwa sana. Unaanza pale Bismillahir Rahmanir Rahim, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Kipengele hichi utakirudia mara saba. Kipengele hiki utakirudia mara saba. Kipengele hiki utakirudia mara saba. Wayansuraka Allahu nasran aziza. Wewe msaada wako ni Mwenyezi Mungu tu Tabaraka wa Taala, na sio kiumbe wala mganga wala nani. Kimbilia kwa Allah. Wayansuraka Allahu nasran aziza. Mwenyezi Mungu.